Asante. Kwa majina naitwa Edward Julius Simbeye, ni mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya umma ya chama cha NCCR Mageuzi Taifa. Leo tulikuwa na kesi ambapo kesi yetu ya msingi ni kuendelea kuomba zuio la mahakama kwa ajili ya kikundi cha watu fulani wanaotaka kutuharibia chama, ili mahakama iendelee kuwazuia wasifanye vikao vingine vyovyote, kwa sababu wakiendelea na vikao hivyo watavuruga chama. Lakini kabla ya shauri hilo halijaanza, kumetokea mvutano wa nani ni mjumbe halali wa bodi ya wadhamini. Sasa sheria ya bodi ya wadhamini na utaratibu wake, nimesikiliza hapo wanasema section 26 ina utaratibu wa kuresolve kinachoitwa mvutano ama mgogoro wa bodi ya wadhamini. Kwa msingi huo, mahakama imehairisha kesi hii kwa mwezi mmoja ili sasa lifunguliwe shauri jipya la kufanya resolution, yani nani mdhamini halali wa bodi ya wadhamini ya chama cha NCCR Mageuzi. Na kwa maana hiyo uamuzi wa mahakama ni kwamba lile zuio la kile kikundi cha watu wachache kutokufanya vikao linaendelea, kwa sababu lile shauri bado halijasikilizwa na bado halijafanywa uamuzi. Kwa zuio linaendelea, na yoyote ambaye atathubutu kwenda kinyume na zuio hilo, basi mahakama hii itaangalia utaratibu wake mwingine wa namna ya kushughulika na watu wasiofuata taratibu, na ndio hasa jambo ambalo limetuleta hapa. Kwa hiyo zuio bado linaendelea mpaka pale mahakama itakapofanya uamuzi juu ya jambo lile. Asanteni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.